Kwamba shule zilizoathirika na mafuriko katika eneo la Nyando, kaunti ya Kisumu, zimepokezwa shilingi milioni 10 kila mmoja kwa ujenzi wa madarasa mapya katika sehemu mbadala zilikohamia. Akizungumza tu mapema katika shule ya msingi ya Ombaka, kaunti ya Kisumu, Waziri wa Elimu George Magoha alisema serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa shughuli za masomo zinarejea kikamilifu nchini. Magoha aidha alielezea kuridhishwa kwake na idadi ya wanafunzi waliorejea na kuwarai machifu kukaza kamba zaidi kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanarejea shuleni. Magoha katika ziara ya ukaguzi kwenye ukanda wa magharibi kutathmini hali ya masomo siku 5 tu baada ya shule kufunguliwa rasmi baada ya miezi 9.
Did not refuse, but he accepted the call of God.
The government has provided 10 million shillings to this school, together with another one in this area and about two others in Baringo area and one or two in Elgeyo Marakwet and West Pokot, to ensure that floods are not an issue to our children. And I am going to say that if we find out that the children have relocated and are actually going to school, and there is evidence that they are going to school because of the movement of the parents, then they should be allowed to continue to go to where they are. But if a child has relocated and is on the streets, that child, our instructions are that we look for the child and bring the child back to school.